Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Vijana wa Kitanzania wametakiwa kuacha kulalamika na badala yake watimize wajibu wao kwa kuwa kundi hilo linategemewa kwa kiasi kikubwa kwenye ujenzi wa taifa. Wito huo umetolewa na kaimu katibu tawala wa wilaya ya Mkuranga, Clement Muya, wakati akifungua mafunzo ya vijana kuhusu uongozi, stadi za maisha na ujasiriamali yaliyotolewa na asasi ya Social Information and Facilitation SIF chini ya mradi wa Paza Sauti. Amesema hakuna sababu kwa vijana kuinyoshea kidole serikali na kulalamika wakati wao ndio nguvu kazi ya taifa.
Kwenye maendeleo, unajua vijana wakati mwingine wanaweza wakawa wametulia, hawajatambua fursa zao, hawajatambua wafanye nini. Kwa hiyo kama mtu mwingine anaweza kaja akaleta msaada, akaleta pesa, mwisho wa siku hizo pesa hauwezi kuziona impact yake. Lakini anatakiwa vijana wakutwe tayari wanaanza kuchacharika, kuna mambo ambayo wanayafanya. Wao tayari wameshaanza, kuna mambo wanayafanya. Mara nyingi wanasema hatuna mtaji, hatuna mtaji, lakini anza na kile kitu kilichopo. Anza na kile kitu kilichopo. Ukianza kufanya kazi, mtu mwingine tayari anaweza akakusupport.
Alisema katika kipindi hiki ambacho serikali ina dhamira ya kujenga uchumi wa viwanda, vijana wanatakiwa kuonyesha nafasi yao kwa kufanya kazi bila kuchoka. Mratibu wa mradi huo, Hashim Mohamed, anaeleza lengo la mafunzo hayo.
Programu ya leo ni mafunzo yanayohusu uongozi, stadi za maisha na mahusiano yenye tija pamoja na ujasiriamali. Lengo la kuwapatia hayo mafunzo au vijana katika majukwaa ambayo yameshaundwa tayari ni kuhakikisha kwamba wanapata mbinu na maarifa na ujuzi mbalimbali ili kuhakikisha wanaimarisha majukwaa yao ili yaweze kuwa yenye ufanisi, kwa maana yanakuwa na shughuli za kufanya, lakini pia yanakuwa na mwendelezo katika huo shughuli, pia yanakuwa rasmi na kuweza kusajiliwa ili fursa mbalimbali ziweze kuwafikia, zikiwemo fursa hizi za mikopo ya halmashauri ya 10% kwa maana 4 vijana, 4 wanawake pamoja na 2 kwa watu wenye ulemavu, lakini pia na fursa mbalimbali zinazotolewa na wadau wa maendeleo ya vijana. Na
Wanufaika wa mafunzo hayo, Habiba Shafina Hassan Kipenda Roho, wanaeleza manufaa waliyoyapata.
Baada hapo taratibu nyingine zikafata katika ufugaji, tukapeana vitengo. Kwa kuna msimamizi mkuu ambaye anasimamia huo mradi. Mpaka saizi tunatarajia kuanza kukusanya mayai.
Mafanikio tumeshaanza kuyapata, na mafanikio tuliyoyapata, tumesajili kikundi chetu, tumeshasajili au jukwaa letu la vijana tumeshasajili na tumepata katiba ya CBO ngazi ya wilaya. Alafu tunashughulika na masuala ya kilimo, tunalima miogo, vile vile tuna wasanii pale, tuna sanaa za kuchonga na kuchora. Mafanikio yanakuja kwa kasi katika jukwaa letu la kata Mwarusembe.